Madeni. Ndugu katika Kristo, tuna madeni mengi katika simu zetu. Unakuta mtu umekopa Tigo Pesa, umekopa M-Pesa, umekopa sijui Airtel Money, Halotel, na hutaki hata mtu atume huko fedha. Unamwambia kabisa kuna namba inaishia na fulani, inaishia na 12, hiyo namba usije ukanitumia hela huko. Au unawaambia ambao wale unakuta ni mweka hazina, unapokea pokea michango, au ni watu tu ambao unajua kwamba wanapendaga kutumia fedha, unawaambia kabisa namba hii usiitume, siitumii tena. Kwa sababu gani? Unaogopa fedha itakatwa. Ndugu yangu, hilo deni litakushikilia usipolilipa. Tulipe madeni tulikopa, tulipe. Au unakuta kuna hizi naniliu applications zinatoa mikopo, umekopa kule na hutaki kuclear lile deni, lipa. Mimi nakumbuka nilipookoka, yani nilipoanza kusema na Roho Mtakatifu, cha kwanza nilienda kulipishwa madeni, madeni ambayo nilikopa, hela ambayo nilichukua kwa kudhulumu, nilienda kurudisha huko. Kwa sababu gani? Yaani vile vitu vitakushikilia. Haleluya. Wanakudai, wanakushtaki kila siku, huyu ana deni letu. Sasa unakuta kuna vita vingine tunashindwa. Kwa sababu gani? Tunashtakiwa watu, ndugu katika Kristo, tunashtakiwa. Jikague ni wapi umekopa, hata kama ni 50, rudisha hiyo fedha, sio ya kwako. Haleluya, mtu wa Mungu, rudisha. Kwa hiyo hiko ni kitu cha kwanza Bwana alitaka nisisitize, madeni. Deni lolote umekopa mtandaoni rudisha. Unajua huku madeni ya watu tunawafuata tunawaambia, lakini hey, kwenye simu wengi tumesahau tukihisi kwamba hayo haina shida, tumeshabadilisha line haina shida. Ndugu yangu, line ile kama ulibadilisha line si ulifanyaje? Omba Roho Mtakatifu akukumbushe ni madeni gani ambayo ulikopaga ulishasahau au ulibadilisha line ukaacha. Yaani bora hela yako ibaki huko kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, line imepotea, lakini kuliko line imepotea unadaiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ukimsisitiza atakuonyesha. Nakumbuka kuna peni nilichukuaga msibani, Ilikuwa ni peni tu. Sasa katika kumuuliza Bwana, Bwana akaniambia hiyo peni inatakiwa irudishwe kwa namna yoyote, nitoe taarifa kwa wahusika na nitafute namna kama ni kuplace nitoe hela ikanunuliwe hiyo peni. Lakini vile vile Bwana amenigusia leo nije niseme hadharani kwamba nilichukuaga peni kwenye msiba. Watu walienda kusafisha msiba, kuna peni ilikuwa inatumika pale tu kuandika andika majina, mtu anataka kuandika jina la michango, ametoa mchango kiasi gani anaandika pale, au kwa ID. Sasa ile peni unakuta ikabaki pale na daftari, mimi nikatafuta peni sikuona, nikasema ngoja nichukue hii, lakini mwisho wa siku kwenye kuondoka nikaikuta nimeiweka kwenye begi. Sio kwa kupenda, unakuta vitu vingine shetani tu anashiriki. Yaani unakuta tu peni imeshaingia kwenye begi. Yaani unakuja huko nyumbani unajikagua unakuta hii peni imefikaje huko? Sasa pale iko, yani wewe hapo unadaiwa. Kwa hiyo nikaongozwa nifanye huo utaratibu kama nilivyosema. Ni peni. Sasa mwingine pia anasema hii peni tu. Nishawahi kurudishwa kipindi kile, kuna sehemu nilikuwa ninaabudu, nilikuwa nikishuka tu stand pale wanauzaga vile vikaranga karanga, wanauzaga pipi pipi. Sasa nilikuwa napendaga sana kutafuna zile karanga kipindi hicho. Nanunua karanga nyingi, yani njia nzima mpaka nifike kanisani, nishatafuna karanga za kutosha na kunywa maji tu nikifika kanisani naingia ndani. Sasa unakuta kwenye kuchukua zile karanga zinauzwaga 200 200, wanaekaga na pipi pipi za ivory pale. Nikabeba, unakuta sijui kwenye kuchagua nikakuta sasa ndani kuna pipi kwenye mkoba wangu, kuna pipi. Nikaambiwa kabisa hiyo pipi nirudishe. Nilimtafuta yule dada sikumuona, lakini hiyo hela nikaambiwa nipeleke madhabahuni, nitoe huko kwa sababu nilitafuta sana yule dada pale sikumuona. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo ni vidogo, lakini shetani anajaribu kukuwekea madeni usiyoyajua. Na atakwambia pipi ya ivory si 50 tu, kwa nini unaniliu? Bwana naangalia hata hiyo 50. Yaani ilinihangaisha ile hela mpaka mwisho akaniambia bwana peleka, kwa sababu nili make effort. Yaani nilijaribu kwenda pale stendi kumtafuta dada sikumuona, lakini mwisho wa siku nikaambiwa nipeleke madhabahuni. Same goes, kuna siku naenda kununua tena matunda, yani kwenye kuhesabu yule mama akazidisha yale matunda, alikuwa ni maembe. Sasa kuja kuhesabu nakuta maembe yamezidi. Nikaanza kupata sasa shida, nikaambiwa hiyo embe lazima nikamwambie mwenyewe, kwa sababu pale kitu kimezidi. Nilimtafuta yule mama, sababu hilo genge ni kama wanashirikiana wawili. Kuna mtu pale ndo mwenye biashara, yule alioniwekea matunda hakuwa mwenye biashara. Kwa hiyo nikampata yule mwenye biashara mwenyewe, lakini yeye sio ndo alioniuzia, alikuwa yule alioniuzia alikuwa ni yule dada mwingine ambaye anaangaliaga tu ile biashara. Sasa nikamkuta mwenye biashara, nikaambia kuna siku hapa nilikuja kununua matunda likazidi, Sasa nimekuja kulipa hela. Wale wamama wale wa pembeni, maana wamejipanga, wamama wanauza matunda, wakasema yani watu ni wachache sana. Wani walishangaa kile kitendo. Nikaambia nilikutafuta sana sijaona, nikija hapa yani nasahau, nikija hapa inatokea hivyo, lakini leo Mungu ni mwema. Nikarudisha kweli ile hela.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kurudisha hivyo na kunipa hiyo nguvu. Maana unajua sometimes unaweza ukawa unataka kurudisha tena na kutia uvivu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kwenye madeni ndugu yangu haijalishi hata shilingi 50 Mungu anaangalia. Haleluya. Kuna wengine unakuta fedha zenu zinaanzia shilingi 10, shilingi 20, lakini nimeanzia 50 kwa sababu hiyo 50 ndio inaanzia huku, ndio fedha ya chini inaanzia 50 kwenda huko juu. Haleluya, mtu wa Mungu. Hizi sarafu sarafu zingine zilishaondolewa. Kwa hiyo hiko ni kitu kingine ambacho Bwana alitaka ni naniliu nielezee. Na kitu kingine kuna mat plug. Yaani hiyo mat plug kipindi unajua tunapotokaga nyumbani unasema naenda kuanza maisha. Unatoka nyumbani pale unaaga vizuri, lakini kuna vitu waga tunachukua bila kuomba. Haleluya. Kuna vitu waga tunajichukulia. Mimi nakumbuka nilichukuaga sijui mapazia, lakini hayo mapazia nilisha clear. Kuna mat plug nilikutaga tu mat plug nikaichukua nikaondoka nayo nikasema haitanifaa. Sasa hapa pia juzi kati Roho Mtakatifu, yani ilikuwa imepasuka, ni ya muda mrefu sana. Miaka nimetoka nyumbani muda sana. Nimetoka nyumbani muda sana. Tangu huko 2016 kama sikosei, nimetoka nyumbani nikaa nimeanza maisha ya kujitegemea. Sasa ile matiplug imepasuka pasuka, ni ngumu sana, imepasuka. Mwisho wa siku sasa nikasema ngoja nikaitupe. Sasa nataka kuitupa, nikawa na hukumiwa moyoni kwamba kumbuka hiyo matiplug umeitoa wapi? Nikakumbushwa kwamba nilichukuaga nyumbani bila kuomba. Nikaambiwa hiyo hapo ulifanya wizi. Mpigie baba yako umwambie, maana hiyo ilikuwa ni ya baba. Yamkini alikuwa anakitafuta huko. Na siku zote unaongea naye hujawahi kumwambia. Leo Bwana ni mwaminifu, amekufichua. Na ndivyo hivyo tunatakiwa tunyenyekee, tumwambie Bwana, nichunguze wapi ambapo sijarekebisha, kitu gani ambacho ninacho sio cha kwangu sijakirudisha. Nilikichukua kwa wizi. Kipindi hiko nilikuwa sijui kabisa ya mambo, nilikuwa sijaokoka. Kwa hiyo nimekuja kukumbushwa nilivyookoka, nimekuja kukumbushwa. Kuna vitu tunavifanya hatujaokoka, lakini ukishaokoka sasa unafahamishwa kwamba hapa hukuenenda sawa sawa na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu, natakiwa urekebishe. Kwa hiyo kama ninavyosemaga siku zote, wokovu ni mchakato, tunarekebishwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo nikampigia baba, nikamwambia, tukasalimiana vizuri, nikamwambia baba, kipindi naondoka hapo nyumbani kuna nilichukuaga mat plug, nikamuelezea ilivyo na yeye alikuwa ameshaielewa ni aina gani. Nikamwambia nilikuwa hiyo kitu nimeambiwa hapa, nimeshuhudiwa, natakiwa nikuombe msamaha, yamkini ulishaitafuta, ni mimi niliichukua nikawa ninaitumia huko. Akasema hapana bwana, mbona ina shaka? Nikamwambia hapana, kwetu ina shida, mimi nimesukuma nikwambie kwa sababu hiyo ni wizi, nilifanya wizi. Sasa ikitokea unyakuwa hapo mimi nitaachwa kwa ajili ya hiki kitu. Nilimwambia hayo maneno kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeshuhudiwa, nimesukumwa nikwambie na wewe, yamkini ulitoka nyumbani kuna vitu ulikuwa umechukua umejichukulia tu na ulikuwa hujaokoka kama mimi. Sasa hiki ikikumbushe, mwambie Roho Mtakatifu nikumbushe ni vitu gani nilichukua. Waga tunachukua tunaona kama ni kawaida. Unajua usipokuwa umeokoka unaona kila kitu ni kawaida tu, hiki nacho si kiko tu hapa. Mwambie Roho Mtakatifu akukumbushe. Kitu kingine nimegusiwa hapa ndugu yangu, hiki kipindi cha mwisho tuwe watu wa kunyamaza. Yaani omba Bwana Yesu aweke lijamu katika kinywa chako ndugu katika Kristo. Usiwe mwepesi wa kuongea. Wengi tumekamatwa kwa vinywa vyetu, wengi wamekamatwa kwa vinywa vyao maneno. Ogopa sana tena hasa kwenye mikusanyiko ya watu. Shetani anapenda sana kutumia hapo. Hii ni simba ngurumaye kwenye kusanyiko lolote. Unakuta hata kwenye group yamkini unajua sasa hivi kama maarifa yalivyoongezeka, mnaweza kama mnaweka Zoom hapo, mnaongea kitu. Yaani hapo unabidi uwe makini sana, mwambie Bwana kamata kinywa changu nisiwe mtu wa kuongea ongea. Utaongea maneno unashangaa mwisho wa siku masengenyo yanakuja hapo hapo. Mwisho wa siku unaongea maneno yasiyokuwa na maana kwenye mikusanyiko ya watu. Mwambie Bwana aweke lijamu katika kinywa chako. Tuepuke sana kuongea. Utaongea unakuta, yani kama neno la Mungu linavyosema kwenye wingi wa maneno hapakosekani uovu, na ni kweli. Utaongea maneno mengi, mwisho wa siku utaanza sasa kuongea na uongo, utaanza kuongea na mizaa, utaanza kumsema mtu, utaanza kusengenya. Yani kwenye kinywa ni sehemu ambayo tunatakiwa tuwe makini sana. Haleluya. Kama unajiona siku hizi unaongea ongea sana, mwambie Bwana akusaidie, apunguze, aweke lijamu. Uwe unaweza kujizuia. Lakini ukiwa mwongeaji mwongeaji, ndugu yangu, tupo nyakati za mwisho sana. Hatujui siku wala saa. Hatujui wakati wa kujuliwa kwetu. Hiyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watu wa kujizuia. Mtu ambaye yuko makini sio mtu wa mwongeaji mwongeaji sana. Ni wewe uonekane unanyamaza, upendi kuongea ongea, lakini kumbe unajisevu mwenyewe, unajiepusha na kitu fulani. Hali, na ukimwona mtu ambaye anaongea ongea, tafuta namna, eza ujitenge naye au mwambie tu ukweli kwamba Roho Mtakatifu atakupa hekima jinsi ya kuongea na huyo mtu.
Atakwambia hapa jitenge, kwa sababu wengine ukiwaambia ukweli, yani ni mtu mnakuta ni mpumbavu tayari. Ukimwambia ukweli katika upumbavu wake, yani hapo hata kuelewa. Unamwambia ukweli ili kumuokoa na yeye, lakini ataona kwamba huyu naye mbona analinga, huyu naye mbona hivi, anapenda kujitenga. Sasa Roho Mtakatifu atakupa hekima kwamba huyo mtu ni mpumbavu au ni mtu wa kuelewa mashauri. Kama ni mtu wa kuelewa, utamwambia ndugu katika Kristo, punguza kuongea. Usiongee sana, hapo ulipoongea inatosha. Au ukimwona anaanzisha tu mada yote ya usengenyaji, mada yote ya kuongea mizaa mizaa inaanza, mwambie tu kweli kwa upole kabisa. Kama ni mtu wa kuelewa atakuelewa katika jina la Yesu Kristo. Kitu kingine ni kujiona umekamilika. Watu tunakosea sana, tunajiona tumekamilika, yani tunajihesabia haki kwamba mimi ni perfect, kumbe bado tunatengenezwa ndugu katika Kristo. Hapa hiki kipengele hasa nimeambiwa hapa nigusie kwenye mambo ya vitu ambavyo Bwana anatuonyesha. Unajua tuko kipindi ambacho Bwana anatengeneza kanisa lake. Kila mtu anatengenezwa, kanisa ni mimi na wewe. Kila mtu anatengenezwa na Bwana anapenda tuombeane. Yaani mimi nibebe mzigo wa mwingine kumwombea. Niombee kila kipengele ambacho Roho Mtakatifu ananiongoza. Kwa hiyo kama ninamwombea mtumishi fulani au ninamwombea ndugu katika Kristo, Bwana atanionyesha napoomba, atanionyesha area za kufocus kwamba huyo mtu ana udhaifu gani. Sasa unakuta wengine wakishaonyesha udhaifu wa mtu wanaanza kwenda kuyatoa kwa wengine. Yaani wao wanajiona kwamba mpaka nimeonyesha udhaifu, kumbe huyu yupo hivi, kumbe huyu ana mapungufu haya. Yaani yeye ndo anajiona kwamba ni mkamilifu, yeye anajiona kwamba ametimia, kumbe hapana. Wewe naye kuna mtu anakuombea, huyo mtu anayekuombea anaonyesha udhaifu wako na kuambia hiki kitu kipo. Kama we ni mtu mzuri, unakaa vizuri rohoni, unachunguza kipo. Unakuta unamwambia mtu na wewe unafuta unaambia ujumbe wako kwamba katika maono walio wakati nakuombea nilikuona 1 2 3. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Usije ukajiona umekamilika unavyoonyeshwa madhaifu ya mtu. Wewe naye kuna mtu anakuombea anaonyeshwa udhaifu wako. Sasa kuna watu wataanza kushikilia kwamba mbona nakuonaga hivi, wewe utakuwa hutembei sawa sawa na Mungu na shida, rekebisha njia zako, mimi Mungu ananifichulia mengi kuhusu wewe. Yaani tunaongeaga maneno mengi, au unaweza usimwambie muhusika ukaanza kutangaza kwa watu. Hatuna siri, sio waaminifu. Jamani, Mungu anataka tuwe waaminifu. Unavyoonyeshwa madhaifu ya mtu, hizo ni siri za mtu, unaonyeshwa siri za mtu. Mungu hataki ufichue fichue, na mpaka amekuonyesha wewe anakuamini kwamba anataka umwombee. Uelewi, cha kwanza urudi magotini, mwambie Bwana, umenionyesha kitu fulani lakini sijaelewa. Yamkini unataka niombee huyu mtu, umenionyesha udhaifu wake, sijaelewa hapa niombee nini? Naomba uniambie kabisa. Mungu sometimes anaweza akakutuma umshirikishe mwingine ili akupe maana yake. Kwa sababu wengine tumepewa ufahamu wa kuelewa maono, wengine wamepewa ufahamu wa kuelewa ndoto. Sasa atakupeleka kwa mwingine ili mshirikiane wote mkiunganisha nguvu hivyo, lakini sio kwamba upeleke eti kwa ajili ya kumfichua tu eti basi hakuna kuomba. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mpaka anakupeleka kwa mwingine umshirikishe ni kwa ajili ya kuomba. Na Mungu anakuwa amekudirect, unakuwa na amani. Namuona sijui yuko sijui mshirika yuko amevaa nguo hivi vimini, sijui kavaa hivi, nimeona sijui mdomo wake mchafu, anapiga mswaki. Hapo unaambiwa umuombee kinywa, ni mtu kinywa chake ni kichafu, anaongea ongea, ameongea maneno yasiyofaa, amechafua kinywa chake. Sasa wewe unaenda kutangaza yule muone tu vile. Mimi naonyeshwaga mara sijui anapiga mswaki, mara miguu iko wazi. Sasa umeambiwa useme. Ndugu, tuwe waaminifu, tuwe watu wa kutunza siri. Na wakati mwingine tunajizimia, tunafunga karama zetu, tunafunga hivi hivi kwa sababu Bwana ataacha kukuonyesha sasa, maana wewe sio mwaminifu, sio mtunza siri. Ukiambiwa cha huyu umeshakitoa, cha huyu umeshakitoa. Tabia chafu sana tunayo. Hasa wanawake. Mungu atusaidie sana. Wanawake, hatuwezi kuficha vitu. Unaonyeshwa hiki, unaenda kusema hiki. Tuwe watunza siri. Tambua ipo hukumu kwa wewe unaofichua fichua siri za watu. Ipo kwa sababu hiyo ni roho ya uchonganishi. Unataka yule ukishamuelezea, yani ni kama unamchafua, yani watu sasa waanze kufarakana naye kwamba kumbe huyu anajifanya hivi. Yani hakuna aliyekamilika, kila mtu ana madhaifu yake. Wewe yamkini ni mtu mlafi, umefichuliwa mtu fulani ni muongo, yani ana tabia ya uongo au mtu ana tabia ya kupuuzia vitu. Wewe mtu anafichua tabia yako ni ulafi. Ndugu yangu, ukipakua lisahani hilo limejaa, unafakamia. Anafichuliwa huko, unaonyeshwa yani hivyo. Hasemi, yeye ametulia, huyo mtu anakuombea tu. Bwana mwepushe ndugu katika Kristo, ana tabia ya ulafi, mpunguzie, muondolee hiyo tabia, muondolee, sio kama ni tabia za kupandikizwa, muondolee. Anakuombea anakaa kimya.
Na akwambii kitu chochote, kwa sababu kuna vitu vingine Bwana atakwambia usimwambie, lakini kuna vitu vingine Bwana atakwambia mwambie ili apate kujua. Sasa wewe unakuta unajiona kwamba umekamilika. Ukionyeshwa unaonyeshwa, kwa sababu wewe ni mwana maombi, Bwana atakuonyesha vitu vingi. Umepewa karama ya kuombea watu, utaonyeshwa watu wengi na madhaifu yao. Sasa ile sio tiketi kwamba wewe ni msafi. Hapana ndugu yangu, wewe nawe kuna upanga umepelekwa huko, mtu anafichuliwa ya kwako, upate kulijua hilo. Tunyenyekee, tukinyenyekea Mungu atatuongoza vizuri sana. Tabia mbaya sana, unawachafua. Nimemwona mtumishi fulani amevaa sijui kaptula hivi. Sasa umeambiwa useme, ni tabia inayochukiza sana. Umeambiwa useme, huko ni kujihesabia, kujiona wewe ni mkamilifu. Ndio unaweza ukapandishwa viwango, lakini bado una udhaifu ndani yake. Hivyo viwango unavyopandishwa ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini sio kwamba wewe ni msafi, una uchafu mwingi tu. Mungu naye anaendelea kukutakasa kadri ya siku unavyozidi kunyenyekea. Shalom, shalom. Sambaza ujumbe huu ndugu zetu katika Kristo akapate kujua haya mambo machache ambayo ni muhimu sana katika hizi nyakati za mwisho. Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Amen.